Karibuni. Mimi ni msemaji wa Tico Event Company na tumeandaa press hii kuelekea show yetu ya White Beach Party tarehe 27 Ijumaa Pweza Beach, na hapa tupo na one of the artist ambaye ataperform, Chino Wanaman, lakini pia pale tuna mkurugenzi wetu wa Tico Event, Madam Tina, na kulia kwangu huku kuna marketing manager wa Pweza Beach Resort. Kwa hiyo ngoja tumsikilize Chino.
Kwanza asante kwa nafasi, kwa sababu ni jambo lingine pia la baraka kwa upande wangu kama ambavyo inatokea kila siku. Juzi tu nilikuwa katika stage kubwa na leo pia na kupata tena nafasi ya show kubwa ambayo itakuwa ni White Party Pweza Beach huko Kigamboni. Nitakuwepo na nimejipanga vizuri na naahidi kufanya show nzuri na nitaendeleza muendelezo wa show nzuri kama ambavyo nafanya kila siku, na nashukuru watu kwa kuniamini na kunipenda kila siku, kwa kuhusika kuanzia kwenye show zangu ninapokuwepo mpaka watu ambao wananipa chance ya kufanya nao kazi kama hivi. So niko tayari na nimejiandaa vizuri kwa ajili ya show. Michongo ninavyokujaga naona kama ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu uhai mimi kila siku, au sio bwana? Na cha pili ni ufanyaji wangu mzuri wa kazi ndio inanisababishia kila siku nakuwa napata kazi. Cha tatu muendelezo wa kazi nzuri. Kama nao umeona na project pia mpya ambayo nimeachia leo na Change Vibe pia ni ngoma kali na imeonyesha kupokelewa vizuri. So hizi zote ni baraka na nafikiri ni jambo jema na nimejiandaa vizuri zaidi kwenye hili pia, kwa sababu sio jambo dogo. Unaona hapo kuna my sister Nandy, kuna my brother DJ OG, au sio bwana? Na nilipokea vizuri kwa sababu pia watu walio ni approach pia kwenye kazi ni wastaarabu, na show pia yenyewe ni ya kistaarabu, show kubwa, show nzuri na maandalizi mazuri. So niko happy kwa sababu hata nilivyoambia first one nakutana nao, nilivyoambia kile ambacho nakihitaji hakikuwa shida. So wamenipa uhuru na nimejiandaa vizuri kwa sababu wamenisikiliza, wamenipa kile ambacho nimekitaka. Yeah, niko vizuri.
Kwa unawaambiaje mashabiki zako sasa ambao wanaishi Kigamboni na nje ya Kigamboni na maeneo mengine kuhusiana na hiyo siku?
Na cha kwanza, Kigamboni na mashabiki wengi sana sana sana, na ni sehemu moja hapo ambao simu zinaitaga nyingi sana sana. Mkurugenzi akiwa shahidi wa Pweza anajua mwenyewe. So imani hiyo siku watu watakuwa wa kutosha na wataenjoy kile ambacho wanakibelieve mimi kutoka kwangu kila siku watakipata this time. I'm ready for tarehe 27 hapo, kesho kutwa tu hapo. Tuna kesho kutwa tu. Watu wawai mapema, wakichelewa itakula kwa sababu mapema sana tuko pale. Yeah.
Lengo kuu kabisa ni kujipanga kwa ajili ya shughuli ya tarehe 27 mwezi huu Oktoba, siku ya Ijumaa, ambayo itafanyika Kigamboni, sehemu ni Pweza Beach. Kwa hiyo ni White Beach Party, tumeipeleka kule kwa sababu ni ufukwe, afu ni eneo kubwa linaweza kumeza watu, lakini pia tukaangalia artist ambao watu wanawahitaji zaidi. Kwa hiyo Nandy ni miongoni mwa artist ambao wanahitajika, vile vile Chino, na kwenye mashine niko pale, mwenye chuma niko pale, au sio? Kwa hiyo ni tarehe 27 na ni White Beach Party. Yes, it's all about vibes tu.
Sawa. Nandy naye karibu.
Mambo vipi? Kama alivyosema hapa, tarehe 27 kiwanja ni kimoja tu. Watu wa Kigamboni, feedback tumezipata kubwa sana. Watu wanapiga simu, wanaulizia na nini. Mimi na timu yangu nzima tutakuwepo pale kukiwasha. Na kama nilivyosema, tarehe 27 mwezi huu wa 10 2023. Amwambie mwenzio na mwenzio na mwenzio. Sidhani kama watu wa Kigamboni wanapaswa kulala. Tutawaonea huruma watu wanaotoka toka huku nini nini, lakini Kigamboni nzima inatakiwa sehemu iwe moja. Anapokuwa Nandy, anapokuwa Chino, sehemu vibe linakuwa ni kubwa sana.
Yeah.
Na surprise zipo za kutosha. Yaani nikiongelea surprise msikose jamani. Watu tumefanya makolabo na watu kibao, Chino na makolabo watu kibao. Kwa hiyo yani inakuwa kama ni festival. Yaani sio show show tu. Yaani ni kama festival. Na watu wazingatie dress code. Ishaambiwa white party. Mzingatie dress code. Yaani ule uwanja mzima uwe mweupe. Na sisi tutawapa vitu vizuri. Yeah.
Nzuri. Na wasanii wa kike sasa hivi wanafanya vizuri sana wote. Kila mtu ambapo anaenda kwenye show unaona watu wanafanya ubunifu, wanafanya vizuri. Cha msingi hapa watu waje waone nini tunakifanya. Unajua tunapoinvestia show lazima na wewe uinvestie show yako. Wameinvest kwenye maandalizi na wametuinvestia wasanii, na msanii lazima uivalue show ili show iwe kubwa. Kwa hiyo mje kwa wingi, kwa sababu hamwezi jua jamani. Hamwezi jua intro itakuwa Naya ndo anafanya intro pale. Yaani nyinyi mje tu.
Ni tumecreate kitu kama hichi ni kwa sababu ya weather kwanza. Weather yetu ni nzuri ambayo itawafurahisha vijana, watu wa makamu, watoto, kwa sababu itaanza kuanzia saa 8 mchana na mpaka usiku kwa wale watakaoweza kuendelea. Na tumeipanga vizuri sana, kila mtu tuna imani ataenjoy hiyo tarehe 27 mwezi wa 10 hapo kesho kutwa Ijumaa, na tumeufanya kwenye njia tofauti kidogo, kwenye mtazamo mzuri ambao ni wa kisasa. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao watakuwa wamesikia haya matangazo wafike ili wajionee. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo maandalizi yetu mtayaona hiyo siku. Asante.
Mna utamaduni wa kuwa mnafanyaga hivi kualika wasanii kwa kuwaletea wateja wenu, ama hii ndio ya kwanza, ndio event yenu ya kwanza, ama kuna event nyingine, na ni wasanii gani wengine ambao mmesha kuwaleta?
Hii ni event yetu ya kwanza na tumeanza kwa staili hii. Kwa maana hiyo vile tutakavyokuwa tunaendelea tutafanya tofauti tofauti. Lakini kwa mwanzo wetu tumeona tuanze na White Beach Party. Alafu watu watavaa kodi ya rangi nyeupe ambapo ndio itapendeza zaidi. Kwa hiyo ndivyo hivyo tulivyojiandaa.
Sawa. Yeah, kwa kumalizia, yuko Nandy na Chino. Wengine wanajiuliza kwa nini isingekuwa Nandy na Billnass ama Chino na Marioo.
Ndio.
Mkaona umchukue huku Nandy, huku umchukue Chino.
Ndio. Swali zuri sana hilo, kwa sababu tuliona Nandy ana fit kwenye kiatu cha mtu yoyote, ina maana umri. Afu Chino kwa sasa hivi anapendwa na vijana wengi sana. Kwa hiyo tumetengeneza sehemu zote, kila mtu awe comfortable na kuenjoy.
Location ni Kigamboni, kwa anayetaka kufika unamwelekezaje?
Location sasa nimwachie manager wa Pweza.
Shirikiana nao kuifanikisha White Beach Party. Togabe Super Sembe, wauzaji na wasambazaji wa nafaka. Pia tupo na Makunduchi Villa Lounge inayopatikana Kigamboni.
Kidogo.